Bunge la Uganda limelaani azimio lililopitishwa na bunge la Umoja wa Ulaya kuitaka nchi hiyo na Tanzania kuacha kuendelea na miradi ya mafuta na gesi katika eneo la Afrika Mashariki. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Naibu Spika wa bunge la Uganda Thomas Tayebwa amesema azimio hilo linatokana na taarifa potofu na upotoshaji wa makusudi wa mambo muhimu kuhusu mazingira na masuala ya haki za binadamu. Aidha, amesema azimio hilo linaonyesha kiwango kikubwa cha ukoloni mamboleo na ubeberu dhidi ya dola huru za Tanzania na Uganda. Kauli hiyo ya Uganda imetolewa baada ya azimio hilo la Umoja wa Ulaya lililoidhinishwa siku ya Alhamisi kuonya juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu pamoja na hatari ya kijamii na mazingira inayoletwa na mradi huo wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki EACOP. Bunge la Ulaya pia limezishauri nchi wanachama wa umoja huo kutotoa msaada wowote wa kidiplomasia, kifedha au msaada mwingine wowote kusaidia miradi ya gesi na mafuta nchini Uganda. Iwapo mradi wa bomba hilo la mafuta lenye urefu wa kilomita 1443 utakamilika, litakuwa bomba refu zaidi duniani lenye kutumia teknolojia ya kupasha moto mafuta. Hapo awali, wanaharakati wa mazingira walizitaka benki na makampuni ya bima kuondoa ufadhili wao kwa mradi huo wa bomba la mafuta ambalo litasafirisha mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania, kwa kile walichodai kuepusha athari mbaya zaidi za mabadiliko ya tabia ya nchi na kwamba mradi huo unazunguka maeneo yaliyohifadhiwa mifumo muhimu ya ikolojia ikiwemo Ziwa Albert. Wakati wa uzinduzi wa mradi huu wa bomba la mafuta, serikali ya Tanzania iliarifu kuwa mradi huo utakapokamilika unatarajiwa kuimarisha uchumi wa mataifa hayo mawili pamoja na eneo lote la Afrika Mashariki na Kati, huku Watanzania kati ya 10,000 hadi 15 wakiwa wanufaika na ajira za kazi mradi huo utakapokamilika.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mjadala kuhusu soko la pamoja barani Afrika umekuwa mtambuka kwa wafanyabiashara wanawake barani Afrika ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa kama vile ukosefu wa taarifa sahihi za masoko na matumizi mazuri ya teknolojia katika biashara.